Ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, majira ya asubuhi kabisa saa 4. Wasanii wa Bongo Flava na Moving, wacheza filamu waliungana pamoja katika siku hiyo ya uzinduzi wa filamu ya Mariam Bahati. Walifika mji wa Maramba, wakatembelea kituo cha afya Maramba kwa lengo la kwenda kufanya usafi na kuwatakia heri ya mwaka mpya wagonjwa. Kwa kweli mji ulikuwa surprised kuwaona baadhi ya mastaa na wasanii mbalimbali ambao walikuwa hawajawahi kuwaona, sasa wakaona siku hiyo wakitembea wakienda kituo cha afya. Tulikuwa na wazee mbalimbali ambao walituunga mkono kwa jambo hilo. Tulifika kituo cha afya, tulipokelewa pale na mganga mfawidhi Joseph Mapunda. Alitupokea pale vizuri na kutukaribisha na kutoa mwongozo wa shughuli ambazo tunaenda kuzifanya katika kituo hicho cha afya.
Habarini ya asubuhi na shikamoni kwa wale wanaonizidi umri. Kwa majina naitwa Dr. Josephat Thomas Mapunda, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Maramba. Labda kifupi nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa ninyi kuwa na wazo la kuja kuwatembelea wagonjwa, maana hiyo ni mojawapo ya ibada, ni mojawapo ya sadaka, ni kitu muhimu sana kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo tunashukuru, na kuanzia sasa tutaanza kuwapeleka kwenye wodi zetu. Hapa tuna wodi zisizopungua 4. Tuna wodi ya wababa male ward, tuna ya wamama, tuna wodi ya watoto, lakini pia tuna wodi ya wamama ambao wanakaribia kujifungua au tayari ambao wameshajifungua wana watoto wao. Kwa hiyo naomba tuongozane na mimi ili tuweze kupita kwenye hizo wodi.
Tukaingia wodini kuweza kuwaona wagonjwa. Tukaingia kwenye wodi ya wanawake, angalia watoto pale, tukawapa mkono wa pole na kutakia heri ya mwaka mpya. Kisha tulimalizia wodi ya wanaume. Baada ya hapo tukaingia ofisini kutoa shukrani zetu. Tukatoa shukrani zetu pale na Daktari naye akatoa shukrani zake kwa sisi kufika pale. Kwa ilikuwa ni furaha kwa kweli.
Tuna usaidizi wetu wa miradi katika wananchi bana kule kutoka mkuu basi kwa nafasi hii kuendelea wagonjwa pia kupata takia pole sana.
Juzi Jumamosi. Juzi Jumamosi, mwaka mpya umekukuta hapa hapa. Haya, hongera sana kwa kufikia mwaka 2024. Asante. Vijana wetu wanasumbuliwa zaidi. Haya, ili tuwafariji katika huu mwaka mpya 2024. Pole sana. Mungu atakupa unafuu na atapata nafuu.
Kwa hiyo mwaka mpya umekukuta hapa hapa. Pole sana.
Una zaidi gani?
Ni kichwa, moyo kwenda mbele.
Pole sana.
Pole sana. Mungu atakujalia utapata nafuu.
Asante, asante.
Sisi ni wasanii wa mkoa wa Tanga kuja kukuona, tunakutakia kila la heri katika mwaka huu mpya 2024. Haya.
Pole. Jamani, kuna
Ila mwekeni zawadi yake.
Sisi wasanii wa mkoa wa Tanga tukichanganyika wilaya ya Mkinga na wilaya ya Tanga tumekuja kwa ajili ya kuwafariji wagonjwa walio katika kituo cha afya Mkinga, Maramba, samahani, na tumetembelea wodi tatu na tumewaona wagonjwa na kuwafariji. Tunasema kwamba tunawapa pole wagonjwa wote. Tunashukuru kwamba madaktari wametupokea vizuri na wametuonyesha kila sehemu ambayo tulihitaji kuiona. Kutokana na muda wetu kuwa finyu, hatukuweza kukaa muda mwingi zaidi na kuweza kuongea nao mengi, lakini kwa machache tutakaoongea nayo leo, nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa wa wasanii ili aweze kueleza mengi zaidi. Karibu.
Mimi najulikana kama Abdalla Mtepa, ni mmoja ya wasanii waliotoka Tanga kuja kutembelea Maramba na tumefika mpaka hospitali. Tunashukuru kwa mapokezi mazuri ya madaktari wa hapa na wamejaliwa kututembeza katika ward watoto na wanawake, mama na ya wanaume. Tumewaona, tumewapa pole zetu, ukizingatia na leo ni siku ya tarehe mosi mwaka mpya. Tumezungumza nao, wengine imekuta hapa, wengine ndio hivyo tena. Kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo tumetembelea, tulichojaliwa kuwazawadia, tumewazawadia. Tunashukuru kwa kweli, tunashukuru sana na tunaombea kila la heri wao wagonjwa na wauguzi wa hapa pia. Mwenyezi Mungu awajalie roho za kila ya heri, roho za imani. Basi inshallah kheri, na sisi tutaendelea kuzunguka sehemu nyingine na kuendeleza mambo mengine inshallah. Nashukuru kwa hilo.
Naitwa Mohamed Amri Majuto, mwenyekiti wa wasanii mkoa wa Tanga. Tunashukuru tumefika salama wilaya ya Mkinga, hususani katika kituo cha afya Maramba. Lengo letu limekamilika japo sio kwa 100% kwa sababu watu wagonjwa wamekuwa wachache, lakini nafikiri tuko ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna ambaye anapenda kuumwa. Kwa wagonjwa wachache hao tuliokutana nao, tumewapa pole, tumewafariji. Tunashukuru Mungu kwa kweli. Miundombinu tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan. Kituo ni kizuri, huduma zinapatikana kwa vizuri, madokta wako vizuri na unyenyekevu. Tunashukuru sana kwa kweli kwa hilo, na tunatarajia kuja siku nyingine tena. Tuna uzinduzi wetu wa filamu ya MARIAMU Bahati leo wilaya ya Mkinga, wa kata ya Mwindulo, kijiji cha Mabongero. Tumeona basi ni vyema tuwatembelee wagonjwa katika kuwapa pole ili kurudisha kwa jamii kwa kidogo tulichokuwa nacho kwa uchache wetu, lakini tunashukuru kwa kweli. Asante sana.
Baada ya hapo tuelekea sehemu maalum tulikuwa tumeandaliwa na wenyeji wetu kwenda kupata chai asubuhi. Tukapata chai safi sana pale Maramba. Baada ya hapo safari ya kutembelea miradi ilianza.
Katika mradi wa maji Mhinduro, tukapata maelekezo pale kutoka kwa mainjinia ambao wako pale, walitupongeza sana kwa jambo ambalo tumelifanya. Tulikuwa na miradi mingi tulikuwa tumepanga tukatembelee, lakini bahati mbaya ratiba ikawa zimetubana sana.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana Yesu asifiwe. Basi awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa afya njema hata kwa ajili ya siku ya kipekee ya leo kukutana na wanasanaa kwa ajili ya jambo letu. Kwa hiyo tuko eneo la Mhindulo Majengo. Ukianza na utambulisho, mimi ni afisa mtendaji wa kata hii ya Mhindulo, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa mkoa wa UVCCM Tanga. Kwa hiyo niko hapa kwa kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kipekee kuna mradi wa maji wa kata ya Mhindulo ambao mradi huu tunaye injinia atatoa kwa kifupi taarifa ya mradi wa maji. Mradi huu ni fedha ambazo anaingiza mama kwa ajili ya kuangalia na kuona wananchi wa kata ya Mhindulo hawapati shida ya maji, ili changamoto iweze kuisha ya maji ndani ya kata ya Mhindulo. Tutapata kwa kifupi kabisa taarifa ambayo ya kazi injinia wetu wa mradi yuko hapa, atatupa kwa kifupi taarifa ya mradi wetu. Kwa sitakuwa msemaji sana, kwa kipekee nimtambulishe aliyoko mbele yenu. Kwa upande wenu mmeona kuna mwenyekiti wa sanaa wa mkoa, ndugu yangu mtoto wa Kingi Majuto. Asema alivyo baba ndivyo alivyo nani? Alivyo mwana.
Tukifika tukitoka hapa nitakujulisha, lakini nikwambia basi ya
Asema monkey see monkey do. Yaani anavyofanya baba na mtoto anafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo nikupongeze mwenyekiti kwa kutoa ushirikiano wa kusapoti vijana wenzetu, ndugu yetu Juma Mshana kwa uzinduzi wa filamu ya MARIAMU BAHATI. Niwapongeze sana Chama cha Sanaa. Asanteni sana. Zidini kuwa na ushirikiano na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na kuwapa umoja, maana palipo na umoja maendeleo yanakuwepo.
Amina, amina.
Tumsikilize injinia anayesimamia mradi huu wa maji kwa kifupi, ili muweze kupata taarifa ya mradi wetu. Asante sana injinia wetu.
Naweza nikatoa ripoti fupi ya mradi wa Mhindulo. Kichwa cha habari: ripoti fupi ya mradi wa Mhindulo kwa wajumbe wa CCM wa mkoa na Tanga, mkoa wa Tanga na wilaya ya Mkinga. Mradi wa maji wa Mhindulo ni mradi uliolenga kusambaza vijiji maji kwenye vijiji vifuatavyo: Kizerui ambayo ipo wilaya ya Muheza, kwa Mtili, Churo, Muheza na Mhindulo ambayo vipo kwenye wilaya ya Mkinga. Mradi huu umetegemewa kuhudumia watu zaidi ya 7,500 utakapokamilika. Katika kijiji kimoja cha Muheza ambapo vituo vinne vimejengwa, kimeingia kwenye mradi kukuza ujirani mwema, ukizingatia kwamba chanzo cha maji na tenki limejengwa kwenye wilaya ya Muheza.
kaka ushafika Maramba? Ushafika Maramba? Uko Maramba? Haya basi mzigo wangu wa Maramba na mshika.
Mradi huu ulianza kutekelezwa rasmi mnamo mwezi Disemba 2022 mara tu alipokabidhiwa mkandarasi.
Mzigo wa mchana.
Hata hivyo, kukabidhiwa kwa mkandarasi yalibainika mapungufu kadhaa yaliyotokana na mradi kusanifiwa bila kuwa na chanzo cha maji. Hali ililazimu kuanza kufanya survey upya.
Lakini wakati huo burudani za ngoma na burudani mbalimbali katika eneo la uzinduzi kule lilikuwa linaendelea. Pia kulikuwa kuna uchangiaji wa damu salama, lakini burudani za ngoma ziliendelea. Uzinduzi wa filamu ya MARIAMU BAHATI imekuja na picha tofauti katika wilaya ya Mkinga, eneo la Maramba. Watu wengi walihamasika sana kuna jambo kubwa lilifanyika. Tulikuwa na viongozi mbalimbali wa sanaa na waigizaji wakubwa nchini walifika kama Muhogo Mchungu, rais wa wasanii Chiki Mchome, alikuwepo mchekeshaji maarufu Kingwendu Ngwendulile alikuwepo, na wasanii mbalimbali wa filamu na muziki pia walikuwepo.